Imezoeleka hasa kwa level za vijana kwamba anajifaragua katika ulimwengu, ukimfikia ujumbe, mbona unafanya hivi, anatoa ilal, baadhi ya sababu. Ujana najua tena, bilisi, shetani na mambo mengine. Kalla ma tajid, uchache sana kumkuta mtu anaiashiria nafsi yake, pengine hayupo sawa mtu kwamba vipi, mbona unapiga maji unalewa? Hawezi kukwambia kwamba bwana nafsi yangu bwana, atakutafutia sababu za pembeni ambazo ni auhamu, wahmu, hazina uhalisia, ni masingizio. Adui mkubwa wa nafsi ya huyu mwanadamu ni nafsi yake mwenyewe mwanadamu, si mwingine. Vingine vyote hivyo vinafanya majukumu mengine walioamua kufanya. Tukirudi kwenye Qur'an, kosa la kwanza kabisa alilofanya mwanadamu ulimwenguni ni kuua. Kisa cha Habil na Qabil tulivyoelezewa kisa hichi au tukio hili, dhambi hii, Iblis hakutajwa kabisa wala shetani. Fasawalat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, nafsi yake ndio iliyomzungumzisha kumwamrisha kumuua ndugu yake, akamuua. Hakusema Allah fawaswasa lahu shaitan au fasawwala lahu shaitan qatla akhihi faqatala. Shaitan kazi yake kubwa yani kupamba, yuzayin. Ukitaka kufahamu mfano huo au kazi hiyo ya shaitan, chukua mfano wa maonyesho. Unafahamu maana maonyesho, nakwenda sehemu saba saba sijui nane nane, maonyesho ya nini? Unapokwenda kwenye maonyesho yale, wewe unakuta vitu vingi vya aina tofauti, unaita mabanda. Kuna banda hapa la kilimo, pale kuna banda la sijui matrekta, pale kuna banda la ufugaji, pale kuna banda la vyombo vya nyumbani, pale kuna banda la nguo, vitu vingi. Kawaida ukienda pale, kila section ile unaweka vitu vyao. Mwamuzi wa kuchagua unakwenda kwenye banda gani ni nani? Mwenyewe, si ndio? Sababu na mimi mambo yangu matrekta, kwa hiyo unakwenda kwenye matrekta, bwana kule kuna nguo, nguo si mambo yangu, sinavyokuwa hivyo. Lakini ukiulizwa swala, je, yule mwenye matrekta alikuja akakufunga kamba, akamuona yule pale fulani anakuja, subiri nikamfunge, nikamkamate mkono, nimwambie twende kwenye matrekta, usiende kwingine kokote, njoo hapa. Inakuwa namna hiyo. Hivi sana sana utakuta mtu kasimama ana brochure yake, karatasi, fadhali duka letu hili, ndio inavyokuwa, si ndio? Maamuzi ni yako, mwambie basi shukrani, asante, unachukua huchukui, au unachukua huingii. Maamuzi ni ya nani? Mwanadamu. Na shetani yeye akachukua ahadi hiyo, yeye akasema bwana, mie la ughwiyannahum, mimi nitawapoteza, nitawapambia dunia hii, nitawekea mapambo. Maamuzi ya kwenda kuyafuata mapambo hayo au kuyawacha anayo mwenyewe mwanadamu, nafsi yake. Kwa hiyo kumbe shetani, ujana, sijui mambo ya siku hizi, wakati na mengine yote hivi ni auhamu ambazo tunajiaminisha katika akili zetu kwamba ndio sababu, kwamba kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia stage ya ujana ni stage ya mwanadamu kujiachia akafanya dhambi kwa sababu ya ujana tu. Ifahamike hivyo yani. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia jambo hilo, yeye kajalia kila mmoja aendeshe nafsi yake. Maelekezo ni haya: wewe kijana, hili haram, hili halal. Mie matamani yangu yananiambia nipate mwenza mwanamke. Tayib, hamna neno, utapata mwenza, lakini njia Ndoa, utaoa, utaposa, utaoa, utapata mwenza huyo. Mimi bwana sasa hivi natamani nipate mali. Tayib, hamna neno. Mali sawa, fanya biashara, lakini haram isiwepo, dhulm isiwepo, kula mali za watu isiwepo, kuchukua mali za mayatima isiwepo, kufanya ghish isiwepo. Ukiyatoa hayo yote, tafuta unachotaka, pata mamilioni na matrilioni, tutakufungulia. Mimi nataka nile vizuri, ninywe vizuri. Tayib, kula vizuri, kunywa vizuri, maladha wa tab, shart visiwe vya haram, viwe halal. Kwenye kinywaji kunywa unachotaka, ila hichi na hichi usinywe. Kwenye vyakula kula unachotaka, kwa mapishi unayotaka, lakini hichi na hichi usile. Kwa hiyo haikubanwa nafsi kiasi changu kusema hii itakuwa nzito. Ad-dinu yusr walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Basi mwanadamu mwenyewe ndiye muamuzi.